Hali gani na karibu mtazamaji wa ZBC kwenye kipindi cha Rada. Mimi ni Asha Ahmed Omar, na kabla yote tuangazie habari kuu leo hii. Habari kuu katika Rada leo hii: Waislamu wametakiwa kudumisha matendo mema nje ya Ramadhani. SMZ kujiandaa kuyafunga masoko ya muda. Na nishati ya mafuta imeendelea kupanda bei. Hizo ndo habari kuu ambazo tutajadili kwa siku hii ya leo. Bila shaka mtazamaji, tutakuwa nawe mpaka pale tamati ya kipindi hiki, na nikwambie tu ambao nitashirikiana nao ni Sheikh Shaaban Salum Batashi ambaye ni mjumbe wa Baraza la Ulamaa kutoka ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar, lakini pia nitakuwa naye Bwana Ali Makame Isa ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii. Lakini kabla yote pia na tuangazie funzo la wiki.
Mwanarada, karibu karibie. Hili ni funzo la wiki. Hakuna unachoweza kukipata kwenye maisha yako kwa kubahatisha. Kila kitu unachokipata kwenye maisha yako ni matokeo ya msingi ambayo umekuwa wewe ukijiwekea. Kwa hiyo kama umejiwekea misingi mibovu, basi tegemea matokeo mabovu pia. Leo nitakufunza misingi mitano ya fedha, maisha na mafanikio ambayo ukiyafuata vizuri, niamini mimi, utafanikiwa kwa kupata matokeo sahihi. La kwanza, kipato unachokipata sio sawa na utajiri. Sio kila unachokipata ndio kitakufanya wewe uwe tajiri. Kosa kubwa ni kuweka akiba na kuitumia nje ya lengo ulilokusudia. La pili, utajiri haujengwi kwa siku moja. Utajiri hujengwa kwa idadi ya miaka. Unatakiwa kuwa mvumilivu sana unapojenga utajiri wako na hutakiwi kuwa na papara. Weka mipango, utafanikiwa. La tatu, uchaguzi unao wewe kwenye maisha yako, kupanda na kusubiria mavuno au kuwa ombaomba kipindi wenzako wanavuna. La nne, jiulize, ukipewa nafasi ya kuishi miaka 90 utakuwa na pesa za kuishi miaka hiyo yote au utakuwa unategemea msaada kutoka kwa watoto wako na watu wengine? Tafakari sana kuhusu hili, na kama utaona hautojiweza, basi weka utani pembeni na ongeza juhudi katika kazi, jiwekee malengo na michakato maalumu, utafanikiwa. La tano na la mwisho, ukitaka kujenga utajiri wako na ufike mbali sana kimafanikio, amua kujenga utajiri wako kama kobe. Chukulia kuwa hizo ni mbio za muda mrefu, utafanikiwa tu. Usibabaishwe na tambarare ukaamini nyumba inajengwa juu ya lami. Hapana, anza msingi ili uishi kwenye ghorofa. Ni imani yangu utakuwa umejifunza kitu katika haya. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Bila shaka mtazamaji umeweza kupata kitu katika funzo la wiki. Hebu nirudi kidogo kwanza kwa Sheikh Batashi hapa. Sisi tunaamini kwamba hata utajiri pia ni mpaka Mungu akitaka. Huwa hatuamini sana katika jitihada, wakati mwingine tunaona kama Mungu ndo kashajalia mie tangu familia yetu sote wa maskini mpaka hapa tulipofika. Jitihada zina nafasi gani katika hiyo?
Taban, bismillahir rahmanir rahim. Jitihada ni moja katika sababu ambazo ameziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo, na hakuna mtu ambaye anapata bila kuna sababu. Hata mitume alayhi salam walikuwa wanafanya kazi, wanakwenda sokoni, wamechunga wanyama katika sababu. Kama lau wangeamua kuomba tu kwamba ya Rabbi tujalie mali tuwe matajiri tukiwa nyumbani, wangepewa. Lakini Allah mtukufu ameweka taratibu, ni kwamba kila mmoja atafute sababu. Dhulqarnain alipewa sababu na nguvu mbalimbali katika watu walikuwa wenye nguvu za kutembea dunia nzima na kuimaliza, lakini juu ya hayo faatbaa sababu, akafuata sababu. Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu alipita pahala siku moja akuta watu wamekamata tasbihi zao, wako subhanallah, alhamdulillah, hawaendi kufanya kazi yoyote. Akawatia mikwaju yote, akamwambia tokeni mkafanye kazi, mbingu hainyeshelezi mvua ya dhahabu wala pesa, mkaishi kwa tasbihi zenu. Kwa hivyo jitihada na sababu kubwa sana, na Mwenyezi Mungu ameiandikia ile sababu kuwa ni moja katika njia ya kupatia utajiri wenyewe.
Kwa hiyo sababu iwepo, alafu mengine tumwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe na rehema zake ataamua.
Kila jambo lataka sababu. Naam. Na ingelikuwa hivyo ingekuwa watu hawaoi, basi wanaomba tu ya Rabbi jalie mtoto, anapata mtoto bila kuwa na mke wala kuwa na mume. Inshallah. Wallahu ta'ala alam.
Sawa. Unataka kusema kitu Bwana Ali hapo kidogo?
Sina cha kuongeza.
Umemaliza, Sheikh amemaliza hapo.
Unajua, kwa sababu watu wazima kama hawa wakishazungumza neno kama hilo huwezi ukaongeza lako.
Subhanallah.
Imemaliza hapo.
Allahu akbar.
Sawa, hilo ni funzo la wiki mtazamaji, na bila shaka umeweza kujifunza kitu. Fanya kazi kwa bidii, usitegemee kwamba Bibi yangu alikuwa ananiambia tukisema kesho Mungu atatoa, anasema nataka nisubiri mkate udondoke kama mtoto kwenda kuutafuta. Sawa, tuelekee katika habari zetu za wiki ambazo tumekuandalia, na tunafahamu kwamba wiki hii tumekamilisha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini baada ya kukamilisha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kinachofuata ni sikukuu ya Eid al-Fitri, ambapo kunakuwa pia na baraza lile la Idi.
Mtihani.
Na katika baraza hilo la Idi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akawataka pia waumini wa dini ya Kiislamu kuendeleza mema yaliyodumu katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kuimarisha ustawi jamii. Halikadhalika pia akasema kwamba kufanya hivyo kutaweza kudumisha nchi katika hali ya amani, usalama na maendeleo. Na vile vile pia akasema kwamba Ramadhani huwa imeacha somo la huruma na upendo baina ya watu, hivyo ni vyema kwa waumini kuiendeleza ili kuendelea kupata fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu. RADA ina tukio hili kamili kabisa na tuliangazie.
Tunajifunza katika Uislamu kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani tulioukamilisha jana ni kipindi maalumu cha mafunzo ya uchamungu na maisha ambayo Mwenyezi Mungu anatutaka waja wake tuishi hapa duniani. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulijitahidi sana kufanya mambo ya kheri na kujiweka mbali na makatazo ya Mola wetu. Tulitekeleza vyema ibada ya saum kwa ikhlas, tukitaraji malipo mema kama alivyotuahidi Mwenyezi Mungu. Kuwepo kwa amani na utulivu nchini kuna umuhimu mkubwa kwa kuwawezesha wananchi kutekeleza ibada zao mbalimbali kwa uhuru na usalama, pamoja na kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema ya amani na utulivu katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani hadi tunaposherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr. Kwa kuzingatia kuwa kipindi cha sikukuu huwa na harakati nyingi zikiwemo za viwanja vya sikukuu na matumizi makubwa ya usafiri wa barabara, naliagiza Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na ofisi za mikoa na wilaya pamoja na vyombo vyote vya usalama kuimarisha hali ya ulinzi na usalama katika maeneo yote ya sikukuu na kusimamia usalama barabarani ili sote na hasa watoto wetu washerehekee sikukuu kwa amani.
Mashehe wetu wamekuwa tulivu. Mimi na maombi makubwa sana kwa Wazanzibari wote kwa kupitia kwa mashehe. Tuendelee kuiombea amani nchi yetu na kumwombea dua rais wetu ili Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kutuongoza vizuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atampa nguvu hizo.
Hiyo ni taarifa ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na Mheshimiwa Harun katika baraza hilo la Idi. Amegusia sana swala la kudumu katika yale mema yote ambayo tumeyafanya katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tayib.
Lakini hebu tuanzie hapa Sheikh Batash kwamba kwa nini tunafanya mema sana katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa nini baada ya Ramadhani ile athari kama inakuwa haidumu?
Tayib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mara nyingi huwa tunatazama, wengi wetu kutathmini imani zetu kwa mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa ibada, mwezi wa Qur'ani, mwezi wa sadaka, mwezi wa toba, mwezi wa rehma, mwezi wa yani zile wazi inakuwa nyingi. Lakini huu mtazamo mara nyingi nikiuzungumza wanasema shekhe, wewe unakiuka mashehe wengine. Sisi hatukuumbwa tuwe watiifu wa Ramadhani peke yake. Sasa wengi wanafahamu tofauti kwamba mambo yote ya kheri Qur'ani utakuta Ramadhani ndio inaleta misahafu kwa wingi, siku nyingine zote mambo mengine. Utakuta Ramadhani ndio watu wanapelekeana misaada ya chakula, jirani alikuwa masikini na alikuwa hivi, wakati huyu anakula siku zote, hali ya Ramadhani peke yake. Tumejenga fikra kwamba mwezi huu ni mwezi ndio wa kufanya mambo haya, lakini huu ni mwezi wa kuzidisha hayo, si kuanza. Sasa tuna asisi hayo ndani ya Ramadhani. Mwisho yote Ramadhani ikimalizika tunakata vile vile, kutakiwa haya tuendeleze, kwa kuwa haya ndio utaratibu wetu wa maisha. Na ndio maana Allah mtukufu katika surati Dahri akazungumzia hata masuala ya kulishana watu walikuwa hawana uwezo, kulishwa na walikuwa wenye uwezo, kwamba yutuibuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira, kwamba watu wenye kuwa na chakula cha kumilikiwa na wao basi wanawalisha walikuwa hawana uwezo, wanawalisha masikini, yatima na mateka katika vita. Sasa utaratibu ni kwamba maisha haya tunayoishi katika mwezi wa Ramadhani, hayo ni asili kwamba maisha yetu ya kila siku, si maisha ya Ramadhani tu, lakini Ramadhani tu yazidishe zaidi. Na hadithi imesema kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada nasi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkarimu sana katika watu. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhana, na alikuwa ukarimu wake unazidi zaidi na zaidi katika mwezi wa Ramadhani.
Kwa hivyo kubwa ni kwamba sisi ndio tudumishe haya baada ya Ramadhani, kwa sababu haya yatakiwa yawepo kabla ya Ramadhani, ili tuendeleze tu kwa wingi wakati wa mwezi wa Ramadhani.
Kwa hiyo
Naam,
inawezekana Sheikh, sisi tukawa tunaiabudu tu Ramadhani kwa sababu tu Ramadhani ndio ipo ndio tunafanya, lakini Ramadhani ikimalizika tunakata kila kitu. Hii ina athari gani kwa taifa pia na hata jamii yenyewe?
bila shaka athari ni kubwa sana na nyingi sana, kwa sababu hata maulama wengi, mmoja wao hata Sheikh tulikuwa naye karibuni hapa katika Jamii Zanzibar kwa imamu katika tarawih mwezi mzima, alhamdulillah, Sheikh Muhammad bin Hassan Ait Azi al-Maghribi alikuwa anasema katika nasaha zake za mwisho kabisa kwamba kunu rabbaniyina la ramadhaniyina, kwa anahusia waumini kwamba kuweni wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, si wenye kuiabudu Ramadhani. Sasa ukiangalia mfano wa karibu sana ni kwamba tathmini ndogo tu, kuanzia siku ya sikukuu utaona hata zile safu za waumini katika sala zinapungua. Utaona wanawake walikuwa na sali katika misikiti pia hata nyumbani imekuwa hawasali baadhi yao, wanashughulikia mapishi ya sikukuu, kushughulikia huenda sikukuu viwanjani. Bali ukiingia viwanjani mule muda wa sala magharibi ndio kwanza watu wanapanga foleni kuingia viwanjani, magharibi hawajasali. Ndani pengine sehemu za kusalia isha, pengine maeneo mengine hakuna. Kwa hiyo magharibi na isha hawajaswali wale. Wakati hao walikuwa wanakimbia mbio mapema baada ya iftari tu kukimbilia misikitini katika tarawih. Nani kawaambia kwamba waache tarawih, waache Ramadhani, waache sala magharibi na isha? Nani kawaambia kwamba viwanja vilikuwa ni bora kuliko sala? Ni nafsi, kwamba nafsi zimezoea kwamba Ramadhani ndio mwezi wa ibada, Ramadhani mwezi wa toba. Sasa hivi watu waingia katika maasi, ngoma zinapigwa, miziki itafanywa, bangi zitavutwa, walevi watalewa. Kwa nini? Ramadhani imekwisha. Kwa hivyo hii ni katika alama kubwa ya udhaifu wa imani, kwamba kuwa watiifu Ramadhani tu, kana kwamba Ramadhani ndiye Mungu na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio amekuwa Ramadhani. Maana tumegeuza ile mizani katika vipimo. Kwa hivyo hili ni kosa kubwa sana, madhara yake ndio hayo. Unakuta wizi unaanza, ulevi unaanza, ubakaji utaanza, kwa sababu watu wameelelewa malezi ya kuthamini Ramadhani, kwamba Ramadhani tukufu mno kuliko aliyeumba Ramadhani na kuileta Ramadhani yenyewe. Kwa hivyo ni kosa na udhaifu wa imani kwa hakika.
Na tugusie pia swala hata la maadili. Bwana Ali, tutagusia kidogo hapo swala la maadili, ambapo katika kipindi cha Ramadhani tumezoea pia kuwaona watu angalau kidogo ile stara ya mavazi inakuwa inakuwepo, lakini kama anavyosema kwamba tukifungua tu ile Ramadhani tukielekea katika sikukuu, manake hata unakuta wazazi wenyewe kama tunajisahau uhuru wa watoto, mavazi ambayo tunavisha kama hayaendani na tamaduni zetu na taratibu zetu. Kwa nini jamii imetoka sana katika misingi?
Unajua mashekhe wametuelekeza mengi kwamba enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu na ahli wenu na moto wa Jahannam ambao kwa kuni zake ni watu na mawe. Lakini tatizo ambalo kuwa tuko nalo hapa, kuna mashindano ya mambo mawili kwa matatu, kwamba kuna nafsi, halafu kuna roho, halafu yake kuna shetani. Sasa tatizo ambalo kuwa tuko nalo, nafsi rafiki yake ni shetani, na shetani siku zote anakupeleka kwenye maovu. Kwa hivyo tatizo kubwa kwamba bado ule msingi wa wazazi kuweza kwenda katika yale maadili ya dini yanavyotakiwa, kwa sababu dini ni mwenendo wa maisha. Kwa hivyo dini yetu ya Kiislamu imetuelekeza mwenendo upi wa maisha yetu kama Waislamu kwa kila kitu. Kwa hivyo tunapokwenda kinyume na maadili, ina maana tunamfuata shetani pamoja na nafsi, kwa sababu nafsi siku zote inakupeleka kwenye maovu. Kwa hivyo swala la msingi ambalo kwa lipo kwamba haya mafundisho ya Ramadhani iwe ni mafundisho ya siku zote, kwa sababu ni moda katika mwenendo wa maisha yetu sisi. Na dini ni imani, ni mwenendo wa maisha ya kila siku, ni mfumo wa maisha. Sasa katika mfumo wa maisha haitakiwi hata dakika moja uwe utoke katika mfumo wa maisha, kwa sababu ukitoka hivyo unakwenda kinyume na malengo ya dini yako. Kwa hivyo ndio tukaona kwamba Ramadhani wanaambiwa enyi mlioamini, lakini mlioamini mkishafanya hivyo mtapata kuwa wacha Mungu. Unaona, kupata takwa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo pale pana mafundisho makubwa, lakini watu wanaona kama Ramadhani ikishaondoka tunarudi katika utaratibu wetu ule ule. Kwa hivyo swala la msingi ni wazazi kuwa na yakini kwamba dini yetu inatuelekeza hivi, tufate hivi. Kwa hivyo ikiwa hukuanza mwanzo, Ukasema unakuja kuanza katikati, inakuwa ni vigumu sana. Kwa hivyo ndio ukashtukia sasa hivi watoto wengi wanatoka katika maadili kwa sababu wazee wameshindwa kuanzisha foundation kwamba mtoto anatakiwa awe hivi kwa mujibu wa maelekezo ya Kiislamu. Kwa hivyo na wengi kwa wanafuata tamaduni za watu ambazo kuwa hawana dini. Naweza nikasema waliokuwa hawana dini ni wale ambao kwa wanaweza kufanya lolote tu kwa ajili ya kuifuata nafsi. Lakini sisi hatuifuati nafsi, tunaifuata roho na maelekezo yale ambayo kuwa yameelekezwa na Mwenyezi Mungu.
Watoto wetu tunawapeleka vyuoni na huko tunasema ndio wanajengwa hasa hiyo imani.
Tayeb. Ndio. Naam.
Kwa nini wao wanapotea pia?
Kwa hakika swala hili lina pande kuu tofauti, pande kuu nyingi sana, kwa sababu tarbiyatu atifli yatanawau almurabbun, kumlea mtoto kunakuwa kuna walezi aina tofauti. Mwalimu wa madrasa ni mlezi, lakini imamu wa msikiti ni mlezi, na wazazi nyumbani ni walezi. Jamii ambayo anaishi nayo katika maeneo anapokuwa njiani, akienda madrasa, akirudi madrasa, pia anatakiwa kuwa na nafasi ya kuwa ni mlezi. Kwa hivyo tunasema katika fani ya malezi ni kwamba malezi yanatakiwa malezi shirikishi, si malezi binafsi. Kama ilivyokuwa zamani kwamba mtoto akifanya kosa njiani, mtu yote anaweza akamrekebisha maadili kwamba hapo usifanye hivi, usiende haja sehemu ya barabara pale, ingia pahala penye stara, umekamata juzu mkono kushoto, kamatia mkono wa kulia. Sasa maadili imekuwa hayapo kwa sasa, kwa sababu wale walezi wenyewe, wasimamizi wa maadili, mpaka wenyewe wanatakiwa kulelewa. Yaani walezi wamekosa malezi. Kwa maana hiyo aliyekuwa hana kitu hawezi kumpa aliyekuwa hana. Katika kanuni ya walezi tunakosea kulea, kwa sababu mi juzi juzi hapa namuona kijana nilizungumzia siku moja mfano kama huo, anakwenda haja ndogo, amekamata msafu kwa pani, anakwenda haja.
Kwa hiyo sababu kuu itakuwa ni walezi.
Juzi juzi pia nimemuona mtu mwingine vile, mtu mzima, mtu maki hata kumwambia nilishindwa, kwa sababu ni mtu ambaye nafahamu. Anakwenda katika shamba ya watu jirani na msikiti, anakwenda haja ndogo, maki pahala ambapo hapastahiki kwenda haja ndogo, tena kwenye mti ambao ni mti wa chakula, mti wa mgomba manake, mti unaotoa ndizi, tena shamba ya watu, anakwenda nakatoka msikitini. Sasa haya maadili kama haya ni lazima tuwafundishe, hata hiyo jamii inayolea lazima ilelewe kwanza, kwa sababu ikiwa mlezi bora, maana mlezi bora anatakiwa kuwa mfano kwa mwingine. Ndio maana tumeambiwa katika Qur'ani tukufu ya kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kuna nyinyi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kigezo chema. Hasa mlezi lazima awe mfano mwema. Ikiwa mlezi hajui kwenda haja, anaelewa atakuwa namna gani? Ndio anasema wataalamu wa hikma ya kwamba usione ajabu ikiwa baba mwenye nyumba anapiga ngoma, si ajabu mtoto kukata viuno mbele ya wazazi wake, kwa sababu mpigaji ngoma ndio mzee mwenyewe. Mtoto afanye nini? Atakata kiuno bila shaka. Kwa usimlaumu mkata kiuno, tumlaumu mpiga ngoma huyo. Kwa hiyo nikapiga ngoma wakati kule mbele kuna watu ambao takiwa wasisikia sauti hiyo ngoma yenyewe. Kubwa ni kwamba malezi, turudi katika asli kwamba kila mmoja ni mlezi, na ndio hadithi imetuambia kwamba kullukum ra'in, kila mmoja ni mchunga. Kwa hivyo tukijua hayo ni rahisi kuweza kudhibiti hayo na kurekebisha, kujenga mustakabali mwema maadili kwa watoto wetu.
Umegusia pale awali kwamba Ramadhani watu huwa wanatoa sana, tunatoa sana misaada ya vyakula, ya vitu tofauti tofauti, lakini kama ambavyo wanasema kwamba watu wanakula siku zote na maisha lazima yawepo siku zote, na maanake kama tunaweza kuwasaidia watu kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, maanake tuna uwezo pia kuwasaidia watu kipindi cha siku nyingine.
Naam. Sahihi.
Hawa matajiri tunaweza kutengeneza mifumo gani ambayo inaweza kuwafanya wao imani zao zikakubali kwamba tunaweza kutoa siku zozote na isiwe tu Ramadhani?
Mfumo mkubwa ni kurudi katika Qur'ani tukufu, kwa sababu Qur'ani imetuwekea taratibu maalum kwamba wa fi amwalihim haqqun ma'lumun lisaili wal mahrum, kwamba waumini wa kweli ni wale ambao katika mali zao pia wanatenga haki maalum, fungu maalum, lisaili, kwa ajili ya mwenye kuomba, maskini mwenye kuomba, wal mahrumi, na yule ambaye amenyimwa, make hakujaliwa kuwa kumiliki kitu, lakini pia haombi, kwamba amekinai kuwa na hali ile, haombi kwa watu. Kwa hivyo anayeomba na asiyeomba wote wawekee mafungu yao. Kwa maana hiyo asili ni kuwa kila mwenye uwezo anatakiwa kumsaidia aliyekuwa hana uwezo kwa siku yoyote, si kwa kusubiri Ramadhani mpaka Ramadhani. Na ndio maana katika hadithi zimekuja vile vile kwamba alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam sahaba mmoja kwamba idha sana'ta maraqan fazid alayhi au fihi ma'an, kwamba ukitengeneza mchuzi wako ule basi zidisha maji. Kwa nini? Kwa sababu huenda jirani akawa amepika chakula chake ni mchuzi hana. Sasa fikra kama hii au miongozo kama hii ndiyo ya kuishi nayo kila siku, na ndio maana hata Qur'ani ikatueleza kwamba watapata adhabu kali wale ambao Wanazuilia kutoa hata kitu kidogo mno cha kuazimana au kupeana majirani. Wayamnauna almaun. Maun ni kama chombo cha kupikia au sindano ya kushonea nguo na vitu kama hivyo. Ila jirani akija kuomba chumvi, wanaanza kutia dhana mbaya. Wanaomba chumvi huyu, kuna usalama kweli hapa? Sheikh, unafanya mambo hapa, nifungie mimi maisha yangu na mume wangu yasiendelee. Akija kuazima sindano, sindano la, anaenda kunifunga kabisa roho yangu, nisimpende mume wangu, nisimpende mke wangu. Kumbe sivyo, kwamba lazima watu waishi katika dhana njema. Ndio maana dhana siku zote ni dhambi. Inna ba'dha dhanni ithm, baadhi ya dhana ni dhambi, japo kuwa ziko baadhi ya dhana zinakuwa sahihi kwa mujibu wa viashiria vingine. Kwa hivyo kubwa ni kwamba kufuata mfumo, na mfumo mkubwa pia hawa wenye kuwa na uwezo lazima pia nao wapate dawa zao, wapewe mafundisho ya kiimani, wajengwe imani zao. Kuna baadhi yao wanakuwa ile imani ni dhaifu, kwamba nahisi bora asubiri ikiwe kingi ndio watoe pamoja mwezi wa Ramadhani. Kumbe sadaka haina wakati maalum.
Ndio.
Zaka ina wakati maalum, lakini sadaka haina wakati maalum. Misaada haina wakati maalum. Majanga ya kijamii yale haina wakati maalum. Na ungejua mtu fadhila ya kutoa, wallahi angekubali kutoa kila siku japo kidogo kidogo. Kile inakuwa ni kinga mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kinabarikiwa na inakuwa ni kinga na ndio hifadhi na lindo la mali yake. Wallahu ta'ala litawfiq.
Hebu tugusie pia hilo swala la kuwa tunatoa mali hapa, tuguse kidogo. Tunatoa sana Ramadhani, lakini hata utaratibu ambao tunaotumia kutoa, wengine katika jamii wanaona kwamba wengine wanatoa kama katika hali tu ya kujionyesha kwamba nao wametoa, na hata utoaji wenyewe kama wanawadhalilisha pia hata wale ambao wanapokea. Tunaweza kulizungumziaje hili?
Kwanza kutoa kuna njia nyingi. Kuna kutoa unatakiwa utoe pengine mkono wa kulia, wa kushoto usijue kwamba unatoa kwa ajili ya Allah. Lakini unaweza ukatoa kutokana na ile imani yako, hata kama watu wataona, lakini unatoa kwa nia njema, huonyeshi ria kwamba najionyesha kwamba mimi natoa. Lakini vile vile kuna utoaji ambao kuwa naweza nikasema ni wa kumsumbua hata yule unayetaka kumpa. Huu ni utoaji ambao kwa kidogo unatupa mashaka, kwa sababu hakuna utaratibu nzuri wa kutoa, kwa sababu aidha ikawa watu wanakuja bila mpangilio au vipi. Lakini wewe mwenyewe ukianzisha utaratibu wako wa siri na ukajua kwamba kuna watu wangapi ambao kwa nitawapatia msaada wangu mara hii, kwa hivyo unajua utoe katika utaratibu upi, naamini lile zogo halitokuwepo. Lakini kama alivyotangulia kusema Shekhe kwamba swala la kutoa kwanza linajenga mapenzi nyewe wenyewe, kwa sababu unaambiwa ikiwa unakula wewe hutaki, haitakiwi jirani yako alale na njaa pale.
Njaa
Kwa hivyo tunapopendana neema zitaongezeka, lakini ikiwa hatupendani utashtukia kwamba kila unachokipata hakikutoshi na inakuwa kuna dhana ambazo kuwa sio dhana nzuri sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo naamini tu kwamba msingi wa kutoa ni njia moja kubwa ya kupata utukufu, kwa sababu hata mashekhe wanatuambia kwamba wale ambao kuwa watafika huko akhera, lakini yale watakaoyaona wataomba Mwenyezi Mungu warudi ili waje watoe, sio waje waswali. Kwa hivyo thamani ya kutoa wakati mwingine unaweza ukahesabu ni kubwa kuliko hata Mwenyezi Mungu anavyowasifu waja wake na wale wenye kutoa.
kwenye kutoa.
Sasa hili ni jambo ambalo kuwa msingi hasa hata wa hii funga, mwisho wa siku, mwisho tunakuja kwenye zakatul fitri. Ukiangalia zakatul fitri unatakiwa watu wote wawe na furaha siku ile. Wewe kisha kuwa unatosheleza chakula chako cha siku na yembe. Na kwa bahati hili mashekhe wanalizungumza, lakini katika masuala ya kuwakumbusha kwamba hata wale wanaopewa zakatul fitri, kwa hivyo na wao ikifika kiwango cha kutoa, ikishakuwa chakula kinamtosheleza kwa siku ile, naye inatakiwa atoe, kwa sababu ile unatakatisha funga yako. Lakini ule ndio mfumo ambao kwa tunatakiwa tuishi Waislamu, kwamba siku zote sie wenyewe tuwe na furaha. Kwa hivyo ukiwa nacho usifikirie kwamba chote ni cha kwako. Kuna riziki za watu inatakiwa uzifikishe, kama ni zaka, kama ni sadaka, kwa sababu wanasema kwamba suna ya zaka ni sadaka, au sio shekhe?
Naam, naam.
Naona. Kwa hivyo ukidumu nayo hayo,
Ndio.
Sahihi.
upendo utakuwepo. Kukiwa na upendo, kwa sababu mwenye kutoa anaongezewa, hata baraka katika nchi itaongezeka.
Naam.
Kwa mantiki hiyo ni kwamba kama tungekuwa na mfumo wa kutoa hizi sadaka mara kwa mara, inawezekana tusingekuwa na makundi ya watu ambao wanafikiria leo nitakula nini.
Bila shaka. Na ndio maana katika Uislamu, katika hiyo pointi muhimu sana, nukta muhimu sana, katika moja ya misingi ya kulinda amani ya nchi, utulivu wa raia na mali zao ni sadaka. Zaka inakuja kila mwaka bila shaka kwa mujibu wa itakavyokuwa, lakini sadaka inakuwa ni kila siku. Kwa Kwa hivyo kama lau ingelikuwa kila mfano kila tajiri au kila matajiri katika shehia zao, katika wilaya zao, mikoa yao, wanakuwa wana umoja wao chini ya usimamizi wa chombo husika katika nchi, mathalan kama itakuwa ni idara ya wakfu, itakuwa ni ofisi ya mufti, muhimu kwamba kuwe kuna kitu cha kuwasimamia wale, kwamba ili hao wenye kutaka kutoa sadaka zao wawe wana utaratibu kwamba tunajua katika shehia yetu, wilaya yetu kuna maskini wangapi, kwamba kila siku katika mauzo yangu ya siku mfano natoa shilingi 15,000 20,000, haidhuru kitu, hii ni sadaka, kwamba kumpa maskini kwa kila siku. Matajiri bila shaka katika mtaa au katika shehia, katika wilaya, wakifanya hivyo, wallahi baada ya muda utakuja kuta katika shehia hakuna anayelala njaa, hakuna anayeshinda hali ya kuwa na njaa, kwa sababu kila mmoja anatoa katika kila siku, na huu ndio mfumo sahihi. Kwa hivyo mfumo wa kusubiria mwaka hadi mwaka, maskini anaumia njaa, mtu anasubiri kwamba mpaka afike katika wakati wa zaka, kwati fursa sadaka pia ipo. Kwa hivyo hata wale ambao watakuwa hawajamiliki mali ya kufia kutoa zaka, basi fursa ni hii ya kutoa sadaka, na ndio maana tukawekewa sadaka, tumewekewa pia kusaidiana, wataawanu ala albirri wattaqwa, tumewekewa pia mambo ya hiba, tahadu tahabu, peneni zawadi mtapendana. Kwa hata zawadi tu, sikukuu hii mimi sina cha kutoa, sina mali ya kutoa, lakini kwamba na zawadi yangu hii, bwana fulani, basi chukua kanzu hii, nazo kanzu tatu, chukua hii kwa ajili ya sikukuu. Dada yangu fulani, mimi na mtandio huu hapa, utajitumia siku ya sikukuu. Ushamtolea katika shida yake. Na hiyo inapelekea pia kulinda amani ya nchi, kwa sababu ikiwa mtu ana haja ya kupata chakula, wa kumpa chakula hana, anaona kwa jirani chakula kingi, wanafanya israfu, wana magari ya kutosha, wana maduka ya kutosha, wana kila kitu, chakula natupa jani, pengine siku ya pili asubuhi. Huyu hana chakula, ikiwa nafsi hakuweza kuimiliki, alivyotangulia Sheikh kuzungumza vile vile, ataona kwamba hapa ndo pakwenda kuvunja jiko la watu, nikachukua sufuria ya wali, kwa sababu ana hamu ya kula na njaa huwa haina adabu ya kumwambia mtu subiri, utakuja kupewa. Akiona hapewi, ataamua kwamba hapa hata sipewi na nina njaa, atakuja kuchukua cha watu, kwa sababu njaa inamsukuma afanye vile, lakini kumbe naye anatakiwa asubiri, kwa ni mtihani huu kwa masikini, mtihani kwa wenye kuwa na matajiri vile vile.
Mtihani kwa tajiri. Sawa, kwa sababu ya muda wetu naomba tuhame hapa kwa sasa, lakini bila shaka mtazamaji umeweza kujifunza kitu hapa.
Naam.
Tuangazie pia mada nyingine ambapo tumejenga masoko, na kabla ya kujenga masoko maanake tuliwahamisha watu kutoka katika masoko ambayo yamejengwa kuweka katika maeneo mengine, ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa serikali za mitaa na idara maalum za SMZ Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed amewataka wafanyabiashara waliopo katika masoko ya muda kuhamia katika masoko mapya mara yatakapokamilika kujengwa.
Naam. Naam.
Akizungumza na kamati za masoko ya Jumbi na Mwanakwerekwe ambayo yanatarajiwa kukamilika hivi karibuni, ameagiza kupewa kipaumbele katika masoko mapya wafanyabiashara waliokuwepo awali na kufanya utaratibu wa kuwapatia nafasi wafanyabiashara wapya. Mheshimiwa Masudi amezitaka kamati hizo kuwahamisha na kutumia busara wakati wa kuhamisha wafanyabiashara hao katika maeneo ya soko la muda la Mwanakwerekwe. Hebu tuliangazie tukio hili kwa kina zaidi.
Baada ya kuyafungua masoko ya Kwerekwe, tukafungua soko la Jumbi, bado tukawa na soko kwa mfano pale Kwerekwe C. Tusingependa kwanza tutumie nguvu kama serikali, lakini nyinyi kamati ambao mliridhiana na wenzetu wa manispaa hawa mkaanzisha soko la muda Kwerekwe C. Siku tukifungua soko lile au kabla ya kulifungua soko lile, tukubaliane kama ni kabla ni siku mbili kabla, kama ni baada ni siku mbili baada, pale tusione soko. Tunaelewana? Kwa lugha nyingine, soko la Kwerekwe C lifanye nini? Lifungwe.
Hiyo kuhusiana na ujenzi wa masoko, lakini hebu tujiulize, tuanze kwako Bwana Ali, vitu gani vya msingi kuzingatiwa wakati masoko hayo yatakapokamilika ili yawe na tija na malengo hasa ya kujengwa kwake yaweze kufikiwa, ya kuyazingatia?
Kwanza inatupasa tufahamu kwamba yale masoko yalijengwa kwa malengo maalum. Lakini wakati tunamsikiliza Mheshimiwa Rais anavyoelezea kwamba wakati alipokuwa akipita akiomba kura, wale wafanyabiashara walimwambia kwamba matatizo yetu, aliwauliza matatizo yao ni nini, lakini mmoja akaambia ni sehemu salama za kufanyia biashara zetu. Akamwambia hilo mimi nitalichukua na nitalifanyia kazi. Na kwa bahati Hivi leo tunavyozungumzia kufunguliwa kwa masoko ya Mwanakwerekwe na soko la Jumbi ni moja kati ya malengo ambayo kuwa alijiwekea Mheshimiwa Rais baada ya kusikiliza vilio vya wafanyabiashara. Sasa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, anaelekeza maelekezo mazuri kama tulivyoona kwenye ramani, masoko yatakavyokuwa yatakuwa ni mazuri sana. Na msingi wa kujengwa masoko haya ni kufanya biashara ili kuonekana huu mji wa Zanzibar una viongozi ambao kuwa ni wataalamu na wanajua mipango miji namna gani ya kuhakikisha kwamba hata mtalii akiingia anajua kwamba mipangilio hii inasaidia kuweka mji katika mazingira mazuri. Kwa hiyo hili ni suala muhimu sana wakati wa kufunguliwa haya masoko. Kuna mambo ambayo kwa mara nyingi huwa yanachangia kuleta vurugu katika ufunguzi huu. Kwanza, kweli wale waliokuwepo waliahidiwa kwamba watarudishwa. Tunaiomba serikali kwamba ahadi hiyo itekelezwe. Lakini sio hivyo tu, kuna wengine wapya. Lakini kuna kuwa na tabia baadhi ya viongozi anaweza akachukua sehemu kama 10, 15 akaanza kuwagaia marafiki zake, ndugu zake. Kwa hivyo baadaye ikawa yale malengo yaliyotakiwa kwa ajili ya lile soko inakuwa hayatimizwi, na wengine wanakuwa hawana uwezo kabisa. Lakini mpangilio mwingine ni soko kuwa na nidhamu ya bidhaa. Wewe ukitaka, mfano unataka nazi, unajua sehemu gani utakwenda kukuta nazi. Unataka maharage na vitu vingine vya nafaka, unajua utakwenda kuyakuta wapi. Unataka masuala ya mbegu, kwa mfano kama soko la Kariakoo kule Dar es Salaam, kwa kweli unajua kila matunda au kila sekta ina sehemu yake maalum. Kwa hivyo unashtukia lile soko limepangwa kwa nidhamu nzuri, na tunategemea kwamba kutokana na ubora wa majengo yalivyo, ni mategemeo yetu kwamba tunaweza tukapata soko la namna hiyo, kwamba usiwe na tabu ya kwenda kuumiza kichwa, bwana wewe nataka kwenda kuchinjiwa kuku wangu. Unajua tu wewe nenda pahala fulani utakuta ndio sehemu ambayo kwa kunauzwa kuku na wachinjaji wa kuku wako kule. Kwa hivyo naamini kwamba ni vizuri kwamba kabla ya kuhamishwa, wanaita sijui ndio nani, matokeo yake ule utaratibu wote umeshakamilika,
Nani atakwenda wapi, nani atakaa wapi?
nani atakwenda wapi na miundombinu yote ikiwa iko kama ambavyo kwa tunaiona picha ilivyo. Naamini hata sisi tutakuwa na wasaidizi kwa wale ambao kuwa watakuwa wanaenda kinyume na utaratibu ambao kwa umejiwekea.
Kuna hili swala ambalo mara nyingi pia panapofunguliwa miradi kama hii huwa linajitokeza. Kwa mfano kwamba tunajua serikali imejenga masoko yale kwa ajili ya wafanyabiashara, lakini anaweza kutokea hapa Bwana Ali akachukua meza 5, alafu baada ya kuchukua meza 5 Bwana Ali yeye ndo akawa anazikodisha sasa, na matokeo yake akakodisha kwa bei ya juu kiasi ambacho wale wafanyabiashara wa chini wakawa wanashindwa kumudu zile gharama.
Ndio. Akajimilikisha kwanza.
Tunaweza tukaita madalali hawa?
Ya
Tunaweza tukaita madalali kwa lugha ya nini, kwamba yeye anachukua, serikali imesema, lakini anazuia vile vitano, alafu watu wanataka meza hakuna, mimi nataka nafasi. Kwa matokeo yake yeye ndo ananikodisha mimi, na ananikodisha kwa bei kubwa sana, na ndo ambacho kinasemekana ilifanyika hata katika maduka ya Darajani pale baada ya kufunguliwa, yakakaa muda mrefu, mtu anaambiwa toa milioni 5, alafu pengine labda ni katika hali kama hiyo.
jumba la treni nani?
Kwanza udalali umeruhusiwa kwenye dini, Sheikh?
Taban udalali umeruhusiwa, lakini una taratibu zake. Naona katika sheria unaitwa asimsaru, ni udalali, lakini una masharti yake. Sasa kwa hilo lililozungumza sasa hivi si udalali, unakuwa ni wizi, huu ni wizi, kwa sababu utaratibu uliowekwa kwamba serikali imeweka kwamba anayekodisha ni serikali yenyewe kupitia mfano taasisi fulani.
Huu unakuwa nini tunaweza wizi huu? Hebu tuzungumzie hapo.
Kwa nini aje achukue mtu kitu ambacho hakihitaji yeye, maka anakinunua na kihodhi, kisha awauzie watu wengine? Na katika sheria ya Kiislamu kwamba la bai'a fi bai'atin, hakuna biashara juu ya biashara nyingine. Kwa maana huyu yeye amenunua, maka amekodi pahala pale ili naye akodishe kwa watu wengine, maka mikataba miwili katika mkataba mmoja haiwezekani.
Ya, ndio kinachofanyika.
Kisheria ni kwamba ikiwa yeye amekodi yeye kama yeye, maka atumie mwenyewe. Ikiwa na kodi kwa ajili ya maslahi ya kukodisha kwa watu wengine, basi mkataba ule uwe unalingana na masharti yale ambayo yamekubaliana, na pia akodi kwa misingi hiyo, kwa sababu serikali inamtambua yeye ndio mfanya biashara, anaweka biashara zake pale, au anaweka watu kusimamia biashara zake yeye mwenyewe. Kwa hivyo akiwa na kodi yeye, kisha naye anakodisha, kwa sababu ile si kununua, maana anamiliki pale manufaa. Kwa sababu katika miamala kuna namna mbili, kuna kumiliki ile asset ya kitu au kitu asili, na kuna kumiliki manufaa ya kitu.
Anayekodi pahala anakuwa hajanunua pale pahala, amenunua manufaa ya kutumia pahala pale, na manufaa yale hayahamishiki, yako pale pale. So manufaa yanafuata kile kitu cha asili kilivyo. Sasa ikiwa amekodi manufaa ya kuuza, afanye biashara. Ikiwa amekodi manufaa ya kuuza pengine bidhaa ina fulani, afanye bidhaa ile pale. Utakuta leo mtu anaanza kukodi duka kwa ajili ya kuuza nguo, akaanza kuuza rojo. Sasa inakuwa biashara gani ile? Utakuta mtu anaanza kukodi biashara duka la kuuza nguo, akafungua pengine saluni, kitu ambacho tofauti na mkataba ulivyokubaliana baina ya yule mkodishaji na mkodishwaji. Kwa hivyo kitaratibu ni kwamba ninachoshauri katika hili kwamba serikali pia iwe makini kujua hao wanaokodishwa ni watu gani, na iwekwe make kigezo maalum au vigezo maalum na viwango au limit kwamba kila mmoja anaweza kupata sehemu, pengine milango isizidi milango miwili tu kwa kila mtu mathalan, ili kuachia pia fursa kwa wengine ambao wanahitaji pia maeneo kama yale kwa kazi ambazo zina uhalali wa kufanyika pale. Ama ikiachiwa uhuru ukachukua jina la mtu fulani ukaleta jamaa yake kati ya mtu mwingine, itakuwa baadaye unakuja kujimilikisha watu wanahodhi baadhi ya mali kwa maslahi binafsi na kuweza kuwadhuru wengine, kwa sababu huyu anatafuta faida mara mbili zaidi, maka anapata kuliko yule mmiliki mwenyewe.
Mara mbili.
Sasa anapata nusu, anapata mara mbili ya kile ambacho
Mara mbili ama si mara tatu.
naam, kwa sababu hii ni dhulma. Na huyu pengine hajui maskini kwamba huyu si mali yake wakati ule, atafahamu kwamba hii ni cha kwake yeye. Na fiba ingekuwa taratibu hata wa adabu maalum, ile adhabu sasa kisheria, anayekiuka taratibu aliyokodishwa kwa kukodisha mtu mwingine, basi achukuliwe hatua. Hata nyumba za kupanga za kawaida
Maanake kila mtu akodi moja kwa moja kutoka sehemu husika badala ya kukodi kwa mtu mwingine. Maanake kama umekushinda urejeshe serikalini, atapewa mtu mwingine kwa utaratibu ambao unafuata.
toba, bila shaka. Chukulia mfano ukhti, samani, chukulia mfano kitu kimoja. Mimi nina nyumba ya kukodisha kwa ajili ya makazi ya kuishi watu. Kaja shekhe anataka kukodi chumba cha kulala mathalan, nikamkodisha yeye. Mimi nafahamu yeye anakodi analala yeye pengine, au yeye na familia yake, vyumba viwili vitatu. Sasa kishamuona huyu bwana kwamba haji kulala pahala pale, anaingia mtu mwingine. Leo kaja John, kesho kaja Joseph, kaja Hamisi, kaja fulani. Nitashangaa hawa watu wamekuja kutoka wapi? Nimemkodisha bwana Ali. Tabidi niingie shaka, hawa wanaingia kama nani? Nani kawapa ufunguo wa vyumba hivi? Kwa nikigundua kwamba wanakuja kulala hapa si aliyekodi, nitamrudia bwana, bwana nimekodisha wewe kulala wewe na familia yako, mbona wanaingia watu wengine? Hawa wageni wangu wamelala wapi? Mimi siwajui hawa. Pakitokea madhara yote mimi nitamfuata yeye bwana, kwa sababu hii mkataba wangu mimi na yeye.
Ndio.
Kwa hivyo kama ilivyokuwa katika nyumba za kukodi za kuishi vile vile, unakodi wewe unaishi wewe, basi kodi ishi wewe. Unamkodia mtu mwingine ajulikane nani nimkodia, ili kwamba tuweze kudhibiti pia usalama wa matumizi ya maeneo na pia kudhibiti kuvuja ile mapato ya nchi bila kuwa katika njia iliyokuwa sahihi. Wallahu ta'ala alam.
Tuzungumzie pia swala la usafi. Ndio hivyo tunatengeneza masoko ambayo yanakuwa na miundombinu yote ya kutosha, lakini baada ya muda mfupi tu tunaona pengine mitaro imeziba, maji yameweza kutapakaa kila pahali, usafi ule ambao tunategemea unaondoka. Japokuwa na dini yetu shehe imetumiza swala la usafi, lakini wengi wetu kama huwa hatulipi kipaumbele sana swala la usafi.
Sana.
Sijui ni kwa nini inatokea hivi katika jamii.
Hili ni kweli. Hata Mheshimiwa Rais Mwinyi alipoanza kuingia kwenye uongozi wake, kitu cha kwanza alichozungumza ni mji wetu kwamba ni mchafu,
Sahihi.
na ndiyo sababu akaanzisha hii miundombinu iliyopo ya barabara na mengine mpaka hayo masoko. Kwa hivyo tunaamini kwamba kadiri tutakavyokamilisha utaratibu huu na ile dhana ya kuwa na mji ambao kuwa ni safi kama alivyokuwa anaitaka Mheshimiwa Rais, na kwa bahati tuna waziri ambaye kuwa ni mzuri tu, ana uwezo mkubwa wa kusimamia. Naamini suala hili la uchafu baada ya matengenezo haya, kama soko linavyojionyesha kwenye ramani yake, naamini kutakuwa na usafi mzuri tu. Lakini kwa sababu vipindi kama hivi ni mara kwa mara tunaweza tukakaa, kwa hivyo tunaweza tukaja tukawasema kwamba soko juzi lilikuwa hivi, lakini leo kwa nini inakuwa hivi? Naona na ni wakati wa kuwaita kuweza kuelezea kwa nini kunakuwa na uchafu wakati mmetengenezewa kitu ambacho kuwa ni kizuri. Lakini naamini tu kwamba
Chukua mashavu ya samaki unaenda kutia kwenye mtaro.
lakini naamini tukianza na usimamizi mzuri tutakuwa na masoko mazuri.
Hebu tugusie kidogo kwenye dini, namna ambavyo amehimiza usafi shehe.
An-nadhafatu min al-iman. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba usafi ni katika imani. Kwa hivyo ukimwona mtu mchafu, hata ikiwa si katika soko, nyumbani kwake penyewe ana uchafu, pampas inatiwa chini ya mvungu, si masufuria yaliyoliwa chakula cha jana yako mpaka siku ya pili, basi huyu ana upungufu katika imani, kwa sababu asili ya usafi hasa ni katika imani. Lakini jambo la usafi pia lina fadhila kubwa. Katika hadithi ametuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba wa imatatul adha ani tariqi sadaqa, Na kuondosha udhia, uchafu, taka katika njia ni sadaka. Kwa hivyo mtu akipita pahala pana uchafu, pana taka, hata kama hapamuhusu yeye, ni kwamba hapa ilikuwa panatakiwa paondoshwe na ana uwezo wa kuondosha, ana vifaa vya kuondosha pengine, au pengine anahitaji kifaa, ni kitu cha kunyanyua akaweka pahala pembeni. Basi jambo la sadaka ni fadhila, ni ibada. Na jambo la ajabu utakuta leo kuna baadhi ya watu, hata madereva wa magari, magari binafsi, magari ya abiria, pengine kafanya tukio dogo la kuweza kumgonga pengine mnyama kwa bahati mbaya, paka pengine mbwa, kamponda katika njia, kafa, anamwacha pale pale, hajali. Juzi juzi nipita pahala kwenda zangu katika mazoezi, basi nakuta kuna paka amekufa njiani katikati ya barabara kama hivyo, kapanda na chombo, pengine itakuwa gari inawezekana. Basi nasame kwa sababu gari la taka limepita, mimi nikaashiria kwa mkono kwamba angalau kwamba huyu mnyama umuondoshe pale, lakini sasa hakufanya vile wala hakusimama. Sasa ikiwa wale wanahusika na usafi pia lazima wapate elimu kubwa. Nazungumzia swala la elimu. Kwa hivyo nashauri katika hili, kabla ya kuweka hao wafanya biashara katika maeneo ya masoko, ni muhimu sana angalau wapate mashehe, hata kama ni sio mimi, watakuwa watu wengine wanaweza kuzungumza pia vizuri tu, kwamba angalau tuwajenge imani kuhusu swala la usafi, kwamba hili tumepewa ni neema Mwenyezi Mungu, tumepewa rais wetu alhamdulillah, mtu ambaye anajua na kuthamini binadamu na raia katika nchi yake, analinda usafi, malengo pia anajua kuyaweka sawa sawa.
Ndio.
Kwa nini tumvunje moyo katika kuweka usafi katika mazingira haya?
Kwa hiyo tuhakikishe.
Kwa tuwape elimu ya kutosha hao wafanya biashara kabla ya kuwa katika kuwapa maeneo ya kufanya biashara zao.
Ndio. Naam.
Naam.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kujifunza pia kitu katika hilo. Lakini kabla ya yote, hebu tupate mapumziko. Tukirudi tutakuja kumalizia taarifa yetu ya mwisho ambayo tunayo kwa siku ya leo. Sawa, na taarifa ambayo tutakuja ni kuhusiana na kupanda pia kwa mafuta. Japokuwa tunasema Zanzibar sasa hivi tunatarajia pengine inshallah tunaweza kuja kuwa na mafuta yetu, lakini bado swala la mafuta limeendelea kuwa na tatizo, limeendelea kuwa shida kidogo, ambapo mamlaka pia ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar ZURA imetangaza bei mpya ya mafuta, ambapo mafuta ya petroli, diesel na mafuta ya ndege yameendelea kupanda katika mwezi huo. Na taarifa hiyo ikitolewa kwa waandishi wa habari katika ofisi ya mamlaka hiyo Maisara, meneja wa kitengo cha mahusiano Mbaraka Hassan Haji amesema bei ya mafuta ya petroli kwa mwezi huu itakuwa ni shilingi 3133 kutoka shilingi 3118 ya mwezi uliopita. Aidha amefahamisha kuwa ZURA imepanga bei kwa kuzingatia mambo mbalimbali kama wastani wa mwendo wa mabadiliko ya bei za mafuta duniani, gharama za uingizaji wa mafuta katika bandari ya Dar es Salaam na Tanga, na gharama za mabadiliko ya fedha za kigeni zinazotumika kununulia mafuta hayo. Kwa hiyo sasa hivi na kipindi hiki cha sikukuu sasa gari hazijai, zile za abiria hazijai kabisa. Yaani kadri konda anapopakia bado anahisi kama haijajitosheleza, na kila tukisikia mafuta yanapanda ndo mambo yanazidi kuwa moto. Sawa, tupate taarifa hii zaidi.
Kwa mwezi Aprili bei zitakuwa kama ifuatavyo. Kwa upande wa petroli, bei ya mwezi Machi ilikuwa shilingi 3118. Bei ya mwezi Aprili itakuwa shilingi 3133, imeongezeka kwa shilingi 16 sawa na asilimia 0.51. Bei ya dizeli kwa mwezi Machi ilikuwa shilingi 3114. Bei ya dizeli kwa mwezi Aprili itakuwa shilingi 3165, imeongezeka kwa shilingi 51 sawa na asilimia 1.64. Sababu za kuongezeka kwa bei za mafuta kwa mwezi Aprili 2024 ni pamoja na kuongezeka kwa gharama za bei hizi katika soko la dunia, lakini pia kuongezeka kwa gharama za uingizaji wa mafuta pamoja na mabadiliko ya fedha za kigeni ambazo ndizo zinazotumika kununulia bidhaa hizi.
Sawa, kinachotajwa kupanda kwa bei ya mafuta ni gharama za usafirishaji, mambo ya dola hayo kupanda, na sisi mikakati yetu ya ndani ni ipi ambayo tunaweza tukafanya kunusurika na kuathirika na upandaji wa bei ama mabadiliko haya bei za mafuta mara kwa mara? Na tuanze kwako Bwana Ali.
Kwa kweli ni suala gumu kidogo, lakini hatuwezi tukawa na mikakati ambayo kuwa ya kudhibiti biashara ambayo kuwa sio ya kwetu, kwa sababu mafuta sio ya kwetu na ni moja kati ya biashara za kimataifa. Lakini vile vile uchumi wetu ambao kwa tuko nao sisi huwa tunanunua zaidi kuliko kuuza. Kwa hivyo unashtukia mara nyingi dola ni rahisi kupanda kuliko kushuka. Sasa Haya ni mambo ambayo kuwa ikiwa tutakuwa na uchumi imara tunaweza tukaweza kupunguza misukosuko kama hiyo, kwa sababu hata tukipanga kwamba ikiwa kuna ongezeko hili, kuna ruzuku fulani tunaweza tukafidia kwa watu wetu kutokana na uchumi wetu ulivyo. Lakini kwa sababu uchumi ni mdogo na tunaagiza zaidi, tunanunua zaidi kuliko kuuza, hili ni jambo ambalo kuwa bado hatutokuwa na uwezo wa kulicontrol kwa sababu tu ya uchumi wetu bado haujakuwa imara. Na naamini tu kwamba ikiwa jitihada hii ambayo kwa anafanya serikali ya kutaka kuhakikisha kwamba na sisi tuna biashara ya mafuta inakuwepo, kama ambavyo kwa karibuni hivi kuna tenda imetolewa kwa kuuza baadhi ya vitalu kwa ajili ya utafutaji wa mafuta. Kwa hivyo naamini hapo ndio inaweza tukawa na uwezo wa kudhibiti, kwa sababu tukidhibiti hela yetu, hata kama ikiwa nani sarafu nani mafuta yamepanda, unaweza ukajua, kwa sababu leo yakipanda mwenye daladala atataka apandishe, alafu yake kila mtu atakuwa anapandisha bei yake. Lakini ili kudhibiti mazingira ya ndani, unaweza ukajua tu labda ipande kwa asilimia hii iwe ni kubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia pale ni asilimia ndogo, lakini kimapato ni kubwa, kwa sababu ni asilimia 0 point ngapi, ni pesa nyingi, kwa sababu ukiangalia mafuta yanayotumika kwa siku ni mengi.
Ni mengi. Lakini kuna kitu ambacho huwa na kinazungumzwa pia, na hata hapa Bwana Mbaraka amekigusia kwamba licha ya kupanda, lakini sisi tunayo maana yake hakiba mafuta ndani ambayo tunaweza kutumia hata miezi mitatu.
Ndio. Naam.
Sasa najiuliza hii upandaji unakujaje wakati sisi hiyo akiba tayari tunayo ndani? Lakini pia hata swala la gharama za uendeshaji, ilhali sisi tunajua kabisa kwamba duniani kuna mtikisiko wa mafuta umekuwa ni mkubwa. Gharama za uendeshaji za ndani bado nazo zinaonekana kuwa kubwa, wakati ni mikakati ambayo ilitakiwa pengine itengenezwe ili hizi gharama za ndani zisiathiri zaidi ongezeko la bei ya mafuta. Sheikh Mkarimu,
Shukran. Unajua masala haya ya kibiashara, kupanga mfano kiwango cha faida na kiwango cha ongezeko, hata sheria ya Kiislamu imezungumzia. Kwa hivyo mimi cha kushauri katika hili ni kwamba kuwe kuna tathmini ya kuweza kujua mfano akiba iliyopo ni kiasi gani, na pia pafanyike kuongezwa kiwango cha mafuta ndani ya nchi kabla kufikia kiwango cha kuwa cha dharura tena, kwamba hapa ishabakia ni kidogo mno, hakitoshelezi. Tukiona akiba mno ya kutosheleza ni bora kuliko na akiba ndogo ambayo haitoshelezi. Baadaye tunaweza kupiga hesabu tena za kuongeza gharama, kwa sababu kila gharama ikiongezeka tunajua tunaathiri kiwango cha pato la mwananchi wa kawaida, lakini pia vile tunaweza kuathiri mapato ya wale wanaofanya huduma za kijamii, mfano kama daladala zile au gari za abiria, kwamba kinapoongezeka kiwango cha mafuta katika ununuzi, mara nyingi nauli huwa haiongezeki, lakini hiyo 0 point kadhaa na kule kwenye nauli pia inakuwa inaongezeka. Na tunakuta katika siku baadhi ya maeneo kwamba kuna foleni za kutosheleza, kuna njia zinatengenezwa baadhi ya wakati, unakuta magari yanatumia muda mrefu kwenda pahala fulani, kwa kutumia mafuta zaidi ya kiwango ambacho angetumia katika hali ya kawaida. Kuna hizi kwamba tungeangalia kwamba tuwe na akiba kubwa ya kutosheleza mafuta angalau ya muda mrefu zaidi, hata ya mwaka mzima. Pakipanda pengine gharama kule, si tusiathirike, kwa sababu hatuhitaji kwa haraka kwenda ikapungua bei siku za mbele. Nabii Yusuf alifanya tathmini kama hiyo katika nchi ya Misri wakati ule, akaamrisha watu walime, wavune, kisha weke akiba ya kutosheleza mpaka ifike mwaka unaofuatia, watakuwa wao maisha yao hayajatetereka.
maisha ya ujumla kwa mtu mmoja mmoja anaathirikaje kwa gharama hizi kila siku zilizokuwa hazitulii za upandaji wa mafuta?
Naam.
Anaathirika kwa sababu baada ya hivyo nikamwambia wengine wanapiga kelele, mapembe yalikuwa bei hii, leo imekuwa bei hii, kila siku yanapanda, hakuna control maalum.
Hakuna utulivu.
Lakini hili jambo kwa sababu serikali sio wanaoagiza mafuta, wanatoa tenda tu kwa wafanya biashara. Wafanya biashara na wale huwa wanaangalia faida zaidi, hawaangalii kupata hasara. Kwa hivyo yeye pengine anaweza akawa na stock, ikiwa hakuna udhibiti mzuri, stock ile ile ikaingizwa kwenye bei mpya. Hiyo ni moja kati ya mambo ambayo kuwa huwa yanatokeza. Lakini zamani ilikuwa serikali wenyewe inaagiza mafuta, lakini mara baada ya kuweka biashara huria, sasa hivi serikali hutangaza tenda tu, akajua kwamba nani na nani ambao kwa ataingiza mafuta. Kwa hivyo pamoja na yote, udhibiti mkubwa wa bei ya mafuta, kwa sababu serikali wenyewe haiagizi mafuta wala haina sehemu za kuhifadhia mafuta. Kwa hilo jambo litaendelea kutokea, labda hapo watakapobadilishwa mfumo wa uagizaji na
Ndio Mungu atakapotujalia kupata ya kwetu. Sawa, hebu tuweke nukta hapo kwa sasa, lakini kabla yote pia tupate kibwagizo.
Блядь, я закричу. Блядь, я закричу.
Kwa hiyo harusi itakuwa imeishia hapo.
Bi harusi kabaki na kipande cha nguo.
Ona mpaka shatoka na shela.
Wamekuwa bi harusi wawili sasa.
Hatari. Na tujikumbushe habari kuu ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo. Habari kuu katika Rada leo hii: Waislamu wametakiwa kudumisha matendo mema nje ya Ramadhani. SMZ kujiandaa kuyafunga masoko ya muda. Na nishati ya mafuta imeendelea kupanda bei. Na mtazamaji wa ZBC kupitia kipindi cha Rada, shukran sana kwa kuwa nasi, kutuchagua pia kutufuatilia kupitia ZBC pamoja na mitandao yetu ya kijamii. Lakini nikuambie tu kwamba tumekamilisha kipindi hiki cha Rada kwa siku hii ya leo, na ambao nimeshirikiana nao ni Sheikh Shaban Salum Batashi ambaye ni mjumbe wa Baraza la Ulamaa kutoka ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar, pamoja na Bwana Ali Makame Isa ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa pamoja na kijamii. Niwashukuru sana kwa muda wenu.
Shukrani.
Mimi ni Asha Ahmed Omar, lakini nishukuru pia timu nzima ambayo imeweza kukamilisha kuruka kwa kipindi hiki cha Rada kwa siku hii ya leo. Insha Allah tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa.